Utafiti wabaini kukithiri kwa rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Februari 17, 2023 kimeendesha mjadala na wahariri wa vyombo vya habari kujadili rushwa ya ngono katika tasnia ya habari ili kubaini changamoto na kuona namna bora ya kukabiliana na tatizo hilo ambalo utafiti unaonyesha limekithiri ndani ya vyumba vya habari. Utafiti uliofanyika kuhusu rushwa ya ngono katika vyombo vya habari na TAMWA tangu mwaka 2020 umebaini kuwa zipo sababu kadhaa ambazo zinachangia tatizo la rushwa ya ngono. Sababu ya kwanza, TAMWA imeeleza kuwa ni kwa baadhi ya waandishi wa habari wa kike kutengeneza mazingira ya kuombwa penzi na wahariri au wazalishaji wa vipindi producers ili wapate upendeleo na urahisi kwenye shughuli zao wawapo kazini. Sababu nyingine imetajwa kuwa ni kukosa maadili kwa baadhi ya wahariri na wazalishaji wa vipindi ambapo hutumia vyeo na nafasi zao kuwalazimisha waandishi wa habari wa kike kuingia nao katika uhusiano wa kimapenzi. Sababu ya tatu imetajwa kuwa ni kwa baadhi ya waandishi wa habari wa kike wasio na uwezo wa kutimiza majukumu yao ya kikazi kutengeneza mazingira ya kusaidiwa kazi zao ili kulinda ajira zao, ambapo mwisho hutokea rushwa ya ngono kama shukurani. Utafiti huo umetaja makundi matatu yanayoongoza kwa kuomba rushwa ya ngono kwa waandishi wa habari wanawake, ambapo kundi linaloongoza ni wazalishaji wa vipindi wakifuatiwa na wahariri na wamiliki wa vyombo vya habari. Tatizo la rushwa ya ngono kwa waandishi wa habari limeelezwa kuwa lipo kwa muda mrefu, lakini haliripotiwi kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu zinazofanya tatizo hilo lisiripotiwe ni kwa waathirika wa kuombwa rushwa ya ngono kuogopa kutoa taarifa kipindi wanapofanyiwa ukatili huo kwa kuhofia kufukuzwa kazi au kuharibiwa maisha na waliofanyia vitendo hivyo. Sababu nyingine ni kukosekana kwa sera madhubuti juu ya namna ya kushughulikia matatizo hayo yanapojitokeza ndani ya vyumba vya habari. Ili kukabiliana na tatizo hili, utafiti wa TAMWA umependekeza kuwepo na sera madhubuti za kusimamia maadili ya kazi ndani ya vyombo vya habari, lakini pia waandishi wa habari wapewe elimu ya kutosha kuanzia wakiwa vyuoni juu ya namna ya kukabiliana na tatizo hili, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo.